Sakata la mashabiki wa Young Dar es Salaam Africans kuweza kumfanyia fujo shabiki wa Simba Sports Club bado limeendelea kushika tamu na hatimaye Mo Dewji naye amekuja na kauli yake ambapo anamtafuta shabiki wa Simba aliyeweza kufanyiwa kitendo kile ambacho sio cha kiungwana. Nikushukuru wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unapatikana. Natambua uwepo wako Simon Justin, lakini pia Kenny Temba tumetambua kabisa uwepo wako. Alikadhalika Hassan Omari tunatambua uwepo wako, Afande Sele pia tumetambua uwepo wako, Peter Batambuzi tunatambua uwepo wako, lakini Savika tunakushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Simon Korez tunakushukuru sana. Abdalla Mikidadi pia tunatambua uwepo wako. Charles Kuyeko tunatambua uwepo wako, lakini pia Josephina tunatambua uwepo wako. Kevi Antoni tunatambua uwepo wako, lakini wote ambao pia mnaendelea kuifuatilia Dream Online TV. Nipo hapa na kauli ambayo ameweza kuja nayo Mohamed Dewji mara baada ya lile sakata. Ameweza kuposti klipu ile ambayo ikimwonyesha shabiki wa Simba akiweza kupigwa na mashabiki wa Yanga pamoja na kuchaniwa jezi yake, kisha kaandika ujumbe huu: namtafuta shabiki huyu wa Simba aliyechaniwa jezi, nataka kukutana naye. Mpira ni ushindani, mpira ni utani, mpira sio uadui. Hivyo basi shabiki aliyefanyiwa kitendo hicho ambacho sio cha kiungwana anatafutwa na mwekezaji wa Simba Sport Club Mohamed Dewji. Hatujajua anataka kufanya nini, lakini anamtafuta, anajua yeye anachotaka kukifanya, na anasisitiza tu kwamba mpira sio uadui, mpira ni ushindani, mpira ni utani. Kwa hivyo basi watu wawe na uungwana. Watu wameweza kumuunga mkono na wengine ambao ni kutokea upande wa pili wameendelea kuona kile kitu kilichotokea ni sawa. Huyo hapa anasema kwamba hawa jamaa watafutwe, watafutwe, sheria ichukue nafasi yake. Hii si sawa na ni mauaji ya kikatili sana. Huyo hapa anasema usisahau kuna Wayanga alichaniwa jezi pia na hao Simba au ndo eh. Huyo hapa anasema kwamba bosi mpe jezi namba 10 kabisa ili wamchanie tena, maana Yanga hawana akili. Huyo hapa anasema na tunakutumia video nyingi ya mashabiki wa Simba walivyomfanyia shabiki wa Yanga. Huyu hapa anasema kwamba kiutani utani mwenzetu kashatoboa, natamani ndo ningekuwa mimi sasa naenda kuongea na Mo. Huyu hapa anasema da jamaa ndio basi tena, kashaula jamani, maisha haya simple sana. Kwa hiyo hapo unampatia hela tu bila shaka na kumtia moyo, ila du jamaa walichokifanya ni upuuzi tu na hasira zisizo na maana kabisa, it's very painful. Huyo hapa anasema ndo maana yule kocha aliyoita manyani. Huyo hapa anasema kwamba nachompendea alikuwa mstaarabu, kaonyesha reaction, hakuonyesha reaction yoyote. Huyo hapa anasema na yule mwingine pia wa Yanga itapendeza ukiwatafuta wote. Huyu hapa anasema mimi ni shabiki wa Yanga damu kabisa, lakini sikubaliani na ushabiki maandazi waliouonyesha hawa wazungu ni upuuzi huu. Huyu hapa anasema very sad, this should not be acceptable at all. Game is for entertainment and love. Stop doing such things before club. We all are human being. Humanity should be alive. Huyu hapa anasema sio tabia njema, hii ni aibu. Michezo ni furaha, michezo ni afya na si uadui. Hata kama ulifanyiwa si vyema kulipiza. Hivyo ndivyo ambavyo imetokea, lakini wengi wamekuja na maoni yao kama ambavyo umeweza kuyasikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Ni kusitu endelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Mpira ni uungwana, mpira sio uadui. Basi tuishi kwa kupendana, ushabiki uwe wa demokrasia na haki, na sio basi kufanyiana vitendo ambavyo sio vya kiungwana.